Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika dondoo za habari, na kubwa ni kuelekea michuano ya kombe ama ngao ya jamii pale Mkwakwani jijini Tanga. Vikosi vya timu husika tayari vimeshawasili katika jiji la Tanga pale katika uwanja wa Mkwakwani ambapo nusu fainali ya kwanza itapigwa leo majira saa 1 kamili za jioni, ambapo Young Africans ikikabiliana na wana lambalamba wa Ukamikata wa jiji la Dar es Salaam Azam FC hapo kesho majira kama saa 1 hivi za jioni. Nako tutashuhudia Simba Sports Club nao wakishuka dimbani katika dimba hilo la Mkwakwani kukabiliana na Singida Fountain Gate FC katika mchezo ambao inachezwa katika mfumo wa nusu fainali, ambapo mshindi katika mchezo wa Young African dhidi ya Azam FC ataingia fainali na mchezo kati ya Simba dhidi ya Singida FC atakayeshinda ataingia fainali, na ndipo wawili hao watakutana katika mchezo wa fainali na kutafuta bingwa wa ngao ya jamii katika mchezo huo, huku wale waliopoteza katika mchezo wa awali kwa maana kati ya Azam na Young Africans na Singida dhidi ya Simba waliopoteza katika michezo hiyo watakutana wenyewe kwa wenyewe ili kutafutwa mshindi wa tatu baada ya mshindi wa kwanza kupatikana kwa maana bingwa, na mshindi wa pili kwa maana aliyefungwa katika mchezo wa fainali, na mshindi wa tatu atapatikana katika nilivyokujuza hapo kwamba aliyepoteza kati ya Simba na Singida na atakayepoteza kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC. Na michezo yote miwili hiyo kwa maana ya fainali na huo atakayepatikana mshindi wa tatu itapigwa tarehe 13 pale pale Mkwakwani. Tuachane na hilo. Kiungo wa Azam FC Feisal Salum ameonekana kuwa mwenye tabasamu zito, mubashara murwa, akiwa na bashasha ya kutosha muda wote akiwa katika uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga. Fei Toto aliyetokea Young Africans Sports Club msimu uliopita atawakabili waajiri wake wa zamani kwenye mchezo huo wa nusu fainali ya michuano ya ngao ya jamii leo Jumatano saa 1 usiku. Zanzibar Finest Feisal Salum Fei Toto ni usajili mpya wa Azam FC uliobeba matumaini makubwa ya kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi. Mara ya mwisho Azam FC kukutana na Yanga katika uwanja wa Mkwakwani alipokea kipigo cha goli 1-0 dhidi ya machampioni hao Young Africans, mchezo uliokuwa wa fainali wa kombe la FA, kama unakumbuka ilikuwa ni hivi majuzi tu, kwa maana ya mwaka huu. Yote kwa yote, tabasamu la Feisal linazua gumzo mitandaoni. Kitu gani kinamfanya Feisal atabasamu hivi, hasa akiwa katika dimba la Mkwakwani, hasa ikiwa ni siku ambayo anaenda kukutana na waajiri wake wa zamani? Tupia komenti yako hapo. Wewe unadhani kwa nini Feisal amekuwa na tabasamu kubwa muda wote?